Naam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum dunia nzima. Hii ni Amare TV, karibuni katika tetesi za usajili barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Kabla ya yote, tuwaombe pia ukarimu wenu au tuwaombe sapoti yenu kwa kusubscribe na kubonyeza kitufe chekundu, pia kubonyeza alama ya kengele ili mwe mnaweza kupata taarifa zinazotokea hapa katika Amare TV. Naam, leo Jumatano tunataka tumzungumzie Bellerin, tumzungumzie James, tumzungumzie N'Golo Kante, tuzungumzie Castagne, tumzungumzie Partey pamoja na Abdoulaye Doucoure. Paris Saint-Germain, matajiri hawa jiji la Paris kule Ufaransa, wameahidi kutoa pound milioni 25 pamoja na pound milioni 5 za ziada kwa beki wa kulia wa Arsenal the Gunners Hector Bellerin, huku Bayern Munich mabingwa wa UEFA hawa pamoja na Juve pia zikionyesha nia ya kumsajili mlinzi huyo raia wa Hispania mwenye miaka 25, Guardian inatueleza. Lakini Chelsea imesema thamani ya N'Golo Kante ni pound milioni 80, huku Inter Milan ikionyesha nia ya kumsajili kiungo huyo, wakati raia wa Ufaransa mwenye miaka 29 Express pia inasisitiza hayo. Hata hivyo, The Goal inaeleza kuwa mchezaji huyo aliyekuwa Leicester City Kante hana mpango wa kuondoka Chelsea. Telegraph inatueleza kuwa Leicester imekubali kufikia makubaliano ya pound milioni 22 kumsajili beki Mbelgiji Timothy Castagne mwenye miaka 24 kutoka Atalanta. Lakini pia Thomas Partey wa Atletico de Madrid mwenye miaka 27 anataka sana kuhamia Arsenal the Gunners, lakini the Gunners inahitajika kuachilia wengine kuhama kwanza kabla ya kutimiza kigezo cha kumsajili kiungo hiyo, wakati raia wa Ghana anayesemekana kwamba thamani yake ni pound milioni 44.5. Hayo yanaelezwa na The Goal. Monaco inamnyatia kiungo wakati wa Watford Abdoulaye Doucoure baada ya Everton kushindwa kuafikiana kwa dau linalohitajika kumsajili. Haya yanaelezwa na The Evening Standard. Kocha wa Tottenham Jose Mourinho yuko tayari kumuuza kiungo wakati wa Ufaransa Tanguy Ndombele mwenye miaka 23 ambaye usajili wake uliweka historia hapo kale. Haya yanaelezwa na The Sun. Lakini Newcastle inajaribu kufikia makubaliano ya Callum Wilson mwenye miaka 28 wa Bournemouth ambaye yatamwezesha winga wa Scotland Matt Ritchie kujiunga na Cherries. Lakini Aston Villa pia inamnyatia mshambuliaji huyo raia wa Uingereza. Haya yanaelezwa na Sky Sports. Paris Saint-Germain imewasiliana na winga wa Inter na Slovakia anaitwa Skriniar mwenye miaka 25 ambaye pia Tottenham inammezea mezea mate hivi. Hayo yanaelezwa na Calcio Mercato in Italian, hawa wanaeleza hayo katika mtazamo huo. Lakini Crystal Palace imekataa ofa ya pound milioni 20 kwa ajili ya mshambuliaji wa Norway Alexander Sorloth mwenye miaka 24 kutoka RB Leipzig ya Bundesliga kule Ujerumani. Haya pia yanaelezwa na The Mail. Lakini Juventus inataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona na Uruguay Luis Suarez mwenye miaka 33 hivi au wa Roma Bosnia Edin Dzeko mwenye miaka 34. Gazzetta dello Sport inatueleza habari hizo. Lakini mlinda lango Kepa Arrizabalaga mwenye miaka 25 kutoka Stamford Bridge yuko tayari kusalia pale na kuendelea kupigania nafasi yake hata ikiwa klabu hiyo itafanikiwa kumsajili mlinda mlango mpya. Hayo yanaelezwa na Telegraph. Al Nassr imetoa ofa ya euro milioni 20 kwa mchezaji wa Arsenal raia wa Ujerumani Mesut Ozil mwenye miaka 31 sawa na pound milioni 18 katika mkataba wa kujiunga na klabu hiyo ya Saudi Arabia. Haya yanaelezwa na Fanatic in Turkish. Lakini mwisho kabisa, ila sio kwa umuhimu, tunamzungumzia Tottenham Hotspur, nao wametangaza kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Swansea Trevor Beach Kuwa mkurugenzi wao mpya wa masuala ya soka. Hayo yanaelezwa na Evening Standard. Wapendwa sana, tukaribie wakati mwingine. Hii ni Amare TV. Asanteni sana, ila tukumbuke kulike, kusubscribe na kucomment. Asanteni.